Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Karibu, hii ni WanawakeLive, nazungumza nikiwa Mlandizi, eneo ambalo kuna tukio kubwa ambalo kwa sasa lipo katika vyombo vya habari la ukatili wa kijinsia ambao ulitokea hapa. Mwanamke ambaye inadaiwa mume wake alimchoma choma na visu mpaka akafariki, lakini baadaye tukasikia na yule baba alijaribu kujiua akanywa sumu na hatimaye na yeye amefariki. Kwa hiyo katika kuendelea kuielimisha jamii yetu, hili ni tukio ambalo tumefuatilia ili tuendelee kuhamasisha jamii yetu kuondokana na matukio ambayo kwa kweli yanaleta hasara kubwa sana kwenye familia pamoja na jamii na taifa kwa ujumla wake. Hasa baada ya kufika hapa, kwa kweli niseme tu kwanza hatujapata ushirikiano katika familia ambayo tukio limetokea. Aliyeko hapo ni ndugu wa upande wa mwanaume, kijana ambaye yuko hapo, akasema kwamba yeye hata haruhusiwi kuzungumza, yeye si mzungumzaji wa familia. Amejaribu kuwasiliana na kaka zake kwa ajili ya kuweza kuturuhusu walau tuweze kupata chochote, lakini amesema hapana, wamekataa. Basi walau tuzungumze na majirani ambao waliweza kushuhudia chochote kile baada ya tukio hilo kuwa limefanyika. Kwa hiyo kwa ajili hiyo pia naomba niombe radhi kwamba majirani hawa wasingependa kuonekana, lakini naomba wewe sikiliza kile ambacho kinazungumzwa, kwa sababu sisi wote tunatamani kujua kwani nini ambacho kimetokea, ili kuwaje, lakini labda wao walishuhudia kitu gani. Labda kwa kuanza, sijui kama mmewahi kushuhudia watu wakigombana na pengine siku ya tukio nini ambacho kikubwa mmeshuhudia? Nikianza na ndugu yangu hapa, karibu.
Mimi kwa ukweli nataka niongee kitu cha msingi na cha maana. Kwanza, ukatili uliofanyika sio mzuri. Tunatakiwa kuishi kwa amani sana, hasa ndani za ndoa. Kwa kitendo alichofanya huyu mtu sio kizuri, ni kitendo cha kikatili kwa kumkatili maisha mwanamke, na sababu kubwa hatuwezi kuelewa, kwa sababu hata polisi walivyofika hawakuweza kuelewa chochote na walishindwa kufanya chochote mpaka ndugu walipofika ndipo walipoweza kuelewa tufanye nini. Baada ya hapo, lakini watoto walikuwa wamefungiwa ndani, kumbe aliyekuwa ameshafanya ukatili huo alishakimbia. Baada ya kuja polisi wakaingia ndani ya nyumba kutafuta vyumba vyote, ikakosekana. Baadaye walikuwa wanatafuta ni nini kilichokuwa kimetokea humo ndani.
Walikuwa wanatafuta nini kwenye chumba?
Baadaye chumba anacholala baba na mama, polisi alipoingia akakutana na mwili wa marehemu ambaye ni mwanamke, na chini palikuwa pana kiti, kisu chenye ncha kali. Kisha hapo ukiangalia juu ya kitanda hakuna damu, damu hazionekani, lakini yule mtu ameoshwa, amekuwa ni msafi, watoto wakiwa ndani. Ndipo hapo watoto walipotolewa nje na kuambiwa ondokeni, tuangalie nyumba hii ikoje. Baada ya hapo watu wakaanza kutafuta mwanaume. Kumtafuta mwanaume akaja akakutikana sehemu moja inaitwa Gisunyala.
Mlipofika pale mwili mliuona katika hali gani?
Yaani mwili kwa juu kuangalia kama umesafishwa tu hivi, yaani hakuwa na damu nyingi, hapana.
Hauna damu nyingi.
Kama vile mtu kausafisha hivyo kando hivyo, na tukuta pamba pembeni, pamba pale na kisu kipo pembeni pale.
Pamba na kisu.
Kwa pale alifanya usafi anaonekana, kisha ndo katoweka. Tunasema jambo kama hili, mimi naomba nyinyi mtoe elimu yani kwa jamii zetu, hususan sisi wanaume, maana ukatili mwingi wanafanyiwa wanawake, kwamba wanawake hana pa kusemea. Sasa utakuta saa zingine, sababu si wanaume si ndio wanaume tena, nikisikia kitu kama hichi takuchinja, nikisikia kitu kama hichi takuua, nikisikia kitu kama hichi. Kwa hiyo mwanamke hata akifanya ukatili gani anakuwa hasemi, na maana akisema akisikika kazi anayo.
Ananyamaza.
Kama endapo unaona kwamba mwanamke amekushinda, Basi umrudishe kwao au muachane, kuliko kufanya kitu cha ukatili ambacho hakitakiwi duniani hapa.
Mm.
Mambo yashapitwa nini na wakati.
Mm.
Yeye ni mtoto wa kike, huyu ni mwanaume. Tazama sasa tumekula hasara pande zote mbili.
Zote.
Watoto jamani, watoto haki zao.
Watoto wamebakia wenye umri wa miaka kuanzia 10 kushuka chini wakiwa ni watoto watatu.
Mm.
Je, wana faida gani? Watalelewa vipi?
Mm.
Watasoma vipi?
Mm.
Watasoma kwa mtindo gani?
Mm.
Haujulikani. Hayo ni mateso na hayo ni manyanyaso katika familia ambazo tunaziacha sisi wazazi kulingana na upuuzi tunaofanya sisi.
Kabisa.
Umeona? Alafu kisha mwanamke asiwe na siri kubwa kupita maelezo. Kama anakuwa kwamba anaona kuna tatizo, atoe taarifa mapema kituo cha polisi, wakiwa wanajua kwamba pale kila siku mwanaume anasema nitakuchinja, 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 au nitakumwagia moto, nitakumwagia moto.
Eh. Mm. Mm.
Hatimaye siri ikishavuja utarudi reverse, lakini kama siri haikuvuja hatimaye kifo,
Mm. Kinakukuta.
au sio hivyo? Sasa tunachokiomba kwamba
Eh, lakini sasa jamii imelelea wanawake kuwa wasiri, wanasema hizo ni siri za nyumba.
siri ya nyumba ipo. Hata sisi katika kukaa kwetu tulikuwa tunawaza mambo mengi. Ugomvi ni nini? Huwezi jua. Sawa. Sisi tuseme mwanamke ana maumbile mawili. Sawa. Sasa inawezekana kwamba katika maumbile mawili mmoja hataki umbile hili, anataka umbile hili. Chanzo labda kinaweza kikawa hicho, lakini hatujui.
Yaani kiufupi, mtangazaji, chanzo kabisa, chanzo cha tukio hilo sisi majirani hatukifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Chanzo kabisa hatukifahamu.
Jibu
Mhm.
Ndio jibu sahihi liko hivyo.
sahihi hatuwezi kulijua.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Hawezi kujua ndani kuna nini huko.
Ndiyo.
Japokuwa matatizo ya nyumba yapo, ugomvi wa nyumba upo kawaida tu, kukorofishana kupo. Lakini chanzo mpaka mtu
Na kaka mtu alisema amewasuluhisha juzi tu,
unafikia hatua hii ya kufanya tukio hilo, kitu gani cha ajabu sana?
Mm.
Ndio hapo ndo tatizo kwetu sisi.
ambacho wanakijua familia na familia ndo hawasemi.
Sisi jirani, sisi yote ukimuuliza atakwambia hajui. Na jamaa ukimuona tu kawaida tu, yani kawaida mtu wanapendana tu kuangalia kawaida.
Mm.
Sasa kwa nini tukio hili?
Mm.
Kila mtu anashangaa. Afanya hata familia hiyo nasikia hawana tabia hiyo, haipo.
Familia ya
Ya
Ya kupigana.
mwanaume.
kupigana sijui nini, tabia sijui ya kufanya hivyo hamna.
Mm.
Hadi ndugu zake wenyewe anashangaa kwa tukio hili vipi? Kwa nini? Kwa nini huyu? Kwa nini imekuwa hivi? Umeona?
Na baba ndo akanywa sumu sasa.
Kama sumu. Sasa sumu kanywa sasa. Sijui baada ya matukio kumaliza ndo kanywa akakimbia.
Eh, ametoka hapa ashakunywa sumu au kaenda kuinywea huko haijulikani.
Haijulikani, lakini makopo ya sumu yalikutwa ndani.
Ah, basi kanywa hapo eh.
Makopo yalikuwepo ndani.
Eh, sumu gani?
Kwenye vikopo fulani hivi kama vya lita nusu lita hivi, lakini nyeupe.
Mhm. Ya maji.
Sumu ile inaitwa ni sumu ya dipu ile ya kuoshea ng'ombe,
Ile kwa unga sijui ile kama mbwa ng'ombe sijui ile kama hivi.
wa ng'ombe kutoa kupe.
Eh.
Ya.
Sababu ana mbwa huyu.
Kwa sababu ilikuwa inanuka mle ndani.
Ah, basi aliinywea hapa.
Lakini hata kama atakuwa amenyea hapa ndio atakaa siku tatu.
Eh.
Kama kidogo, si kama kidogo labda.
Hawezi kukaa siku tatu. Sema labda alipakaa kwamba anajifunza. Unajua unaweza ukaua alafu vile vile wewe ukaona uchungu.
Mm.
Kaogopa kufa.
Ukaona na mimi siwezi kufa. Kumbe ndio nakufa hivi. Umeona?
Askari walikuja usiku wa sasa.
Askari wamekuja usiku saa 5 mpaka saa 6:30.
Mhm.
Saa 7 kwa mchana watu hapa kwa kusikia sauti tu, lakini hakikuendelea chochote.
Mhm.
Sasa wale majirani watasema nini?
Mm. Hawajui kinachoendelea.
Hawajui chochote.
Mhm.
Lakini hatimaye saa 10 wamerudi.
Askari.
Ya. Sasa kama walirudi saa 10, nafikiri hapo ndio tatizo lilipokuja kuonekana kwamba ni nini.
Mm.
Lakini watu tunasema kwamba family life ndio limetokea.
Kwa hiyo hapa mlango umevunja asubuhi.
Umevunjwa asubuhi kweupe.
Mwili umetolewa asubuhi.
Asubuhi saa 2 hivi.
Asubuhi majira saa 3.
3.
Eh, ndio umevunja. Usiku wote huo walikuwa wanafanya nini?
Sisi tunaogopa sasa wataingiaje?
Ah, hawajui kama mwenyewe yuko ndani au hayupo. Ah.
Na geti likishafungwa nafikiri hata ingekuwa nani, nyumba yenye fence ni
Tunahofia.
Mm.
tatizo.
Mm.
Geti likifungwa nje, likifungwa ndani, je, ni nani ataruka ukuta kwamba ingie huko ndani?
Unajua kuna nini huko?
Unaweza ukatoa shingo ukapigwa risasi.
Ah, kwa hiyo kulikuwa pia na hiyo hofu Kwamba usikute na yeye bado yuko ndani, alafu kasha panic
Ndio. Yuko ndani. Na kisha paniki alafu ana silaha.
alafu ana silaha
Kwa sababu sisi hatukupata fununu yoyote, je, amemuua kwa silaha au kwa kisu au kafanya nini?
au kwa kisu.
Na kaka mtu alipofika hapa hakutamka kama mdogo wake anaua, hakusema chochote.
Hajasema chochote.
Kazi zote zinazofanyika pale, ya maana yeye alikuwa anajua, lakini inaonekana kwamba kwa nini atoe taarifa tena, si ndio? Waliopo watafanya kazi hiyo, watatambua kama ni nini ambacho kimefanyika.
Imetokea. Haya jamani. Ila ni tukio baya sana.
Katika umbea wanawake, wanaume, hasa wanawake, kwamba wanawake, huyu mama alikuwa labda anajenga, lakini pasipo kujua mwanamume. Umbea umetokea, mwanamume amejua kama mwanamke anajenga.
Mke wake anajenga.
Katika kuishi unaanza ugomvi usio na kichwa, haueleweki. Huo ni tunazungumzia kwamba hatuelewi, lakini ilitoka siri kama hizo mitaani ya kawaida, lakini kwenye mengi hayakosekani maneno madogo madogo kwamba mwanaume amekasirika, mwanamke akiwa anajenga, kisha yeye akidai kwamba anataka aandikwe katika nyumba ile, aandikwe jina la nani? La mwanaume. Kwani mwanamke akijenga ni faida kwa familia iliyopo, faida kwa wazazi wa kiumeni, kikeni.
Sasa kabla hatujafika hapo, yaani kwamba ugomvi, mwanamume aligundua mwanamke anajenga au ameshajenga, anajenga.
Anajenga ndio akasirika, hakupenda.
Kwa hiyo akakasirika, hakupenda.
Inawezekana kwamba hakupenda. Sasa hatuwezi kujua chochote kile ni kwa nini hivyo, hatuwezi kuelewa.
Sasa hiyo kwamba akataka aandikwe majina yake kwenye hiyo nyumba ya mke wake. Yeah, ndio inavyosemekana.
Ndio maana yake inavyosemekana, habari za mtaani ambazo kwamba zinaeleweka au hazieleweki kwa sababu walishakufa.
Maana sasa hizi ni habari za mtaani sasa. Inaweza kuwa za ukweli au sio za kweli kabisa.
Sasa
Mtu akishakufa mengi yanasemwa.
yanasemwa mengi tu mtaani, na hata kama
Lakini labda nyinyi kama wanaume sasa, imetokea ukagundua mke wako ana mali, amejenga, amenunua kiwanja au gari au chochote kile, kwani kuna haja ya kumkasirikia?
mimi kama mimi ninaomba wanaume wenzangu, kama wake zao wake zetu wanafanya kazi, wawape ruksa kujenga, kwa sababu faida haiwi kwa mwanamke peke yake, ni kwa wote, kwa sababu ndoa imefungwa. Hatujui atatangulia mwanaume au atatangulia mwanamke.
Mwanamke.
Tukitangulia wote, faida kwa watoto.
Lakini pia mwanamke si anaruhusiwa kuwa na mali, yani kumiliki mali. Maanake kama hapo baba tena anataka andikwe jina lake, maanake huyu mama asiwe na chochote wakati yeye ameajiriwa, anafanya kazi, pengine anajisikia na yeye kuwa na kitu ambacho kiko kwa jina lake. Kuna ubaya?
Kwa sababu hii hakuna ubaya. Haya ni tunaita, tunasema kwamba tunasema ni mapenzi mazuri, na katika kuishi inatakiwa mpendane. Kwa ukipata umejenga kile na ukipata umejenga hichi, lakini vyote ni nimecompare, haijulikani, kwa sababu tunaweza tukachukulia wafanyakazi tu, pia hata raia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mfanyakazi anaweza akawa mwanaume, tunayaona mwanamke anapika vitumbua, lakini ndani ya vitumbua yeye ndio mpishi wa nyumbani. Hela yangu mimi kama inajenga, naye ameshachangia kwa sababu anapika.
Kabisa.
Umeona, hata kama ni anapika maandazi anauza, andazi lile nanywa mimi chai, tayari ameshachangia ili tusonge mbele. Ndipo watoto wanapata faida. Wanaita mama, wanaita baba, wakikuona baba wanakukimbilia, wakiona mama wanamkimbilia kwa mapenzi mazuri.
Kabisa.
Nao pia wakikua wakiangalia mazingira mazuri kwamba da, kweli wazazi wetu walikuwa hivi, ngoja na sisi tusome. Lakini sisi tunaweza kusema sisi hatukusoma, kazeni ni kusoma na nyinyi mfikie angalau kama hivi.
Sawa sawa.
Sisi tumeuza maandazi. Sasa sisi hatutaki nyinyi watoto wetu muuze maandazi.
Maandazi.
Someni, mfanye mambo mazuri.
Sawa sawa. Haya jamani, hizi ni habari sasa za mtaani. Unajua likishatokea jambo maneno yanakuwepo mengi, yawezekana ni ya ukweli au sio ya ukweli, lakini kwa mimi ninavyojua kwa ujumla wake kuna hizo element za wanandoa. Unakuta labda mama anafanya jambo lake pembeni, baba hajui. Sasa sijui kama endapo akifahamu, je, ni kosa ambalo linaweza likapelekea kuhatarisha labda uhai wa mtu, au nyinyi kama wanandoa pia ni wakati sasa wa kukaa na kudebate hivi vitu, kwa sababu vinatokea. Nishaona, sio tu nimesikia hapa, lakini nishasikia sana. Unakuta mama anafanya miradi yake kwa siri, baba hafahamu. Je, anapokuja kufahamu nini kinatokea? Je, ni ugomvi au unafurahia kwamba ni swala la kimaendeleo ya familia? Zaki Ambia huyu bado alikuwa anaambia.
Lakini pia nataka kuchangia kitu kimoja, naomba mtoe elimu kwa wanawake. Endapo kama mwanamke anapata message za kusema kwamba yaani tuseme unapotumiwa message na mtu kwamba naomba msaada wenu, mimi nauawa, basi hata wale majirani watumiane message kwa kuokoa tatizo.
Wana shida kidogo au naambiwa maneno.
Inategemea kwamba otherwise inaonekana kwamba ilipokuwa imetumwa hiyo message,
Kuna message alituma?
kuna message imetumwa kwa mwanamama au wanamama. Sasa mwanamama huyo hawezi kutamka, ataanzia wapi?
Yaani huyo marehemu mwanamke.
Mwanamke mwenyewe marehemu alituma message kabla mimi nauawa kwa mwanamke, naombeni msaada wenu. Lakini mwanamke huyo aliyopata hiyo message hakuweza kusupply au kuamka ndani na kutoka nje kutoa taarifa kwa watu jirani, ilishindikana.
Jamani.
Kwa ajili ya nini? Ya uoga na kumuogopa yule mtu, kwa sababu anaweza ikawa kama hajatokea hajafa yule mtu, atabananishwa mtu, atauliza nani kasema, atasema ni fulani kasema, pia ni tatizo,
Huyo mwanajeshi. Itakuwa ni shida. Naona kule watu wana hofu sana na hiyo kwamba ni mwanajeshi. Hiyo inawatisha sana watu. Hata kuzungumza na majirani naona imekuwa ni shida sana. Wanaogopa kwamba itakuwaje. Kwa hiyo sasa huyo ambaye alitumiwa message yuko wapi?
hawezi kumpata. Hiyo ni tatizo, ni jirani yake na huwezi kumpata,
Ila ni jirani yake. Haongei, hatoi ushirikiano wowote.
yaani hawezi, ataanzia wapi? Kwa hiyo sisi tunashukuru kama tumekuta sisi na sisi ndio tumeamua kusema kidogo, si ndio?
Kwa kweli angalau tumepata mwanga.
Kwa hiyo hata hili la message zinapotumiwa ni rahisi kuliongelea, kutamka, hata kama atapata taarifa, kumbe inatakiwa kuwa hivi, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kumtamka bana aje aongee, atasemaje?
Sawa sawa. Hawezi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo mlifanyie kazi kwa makini ili tuendelee kuishi.
Tutaendelea kutoa elimu kwa kweli. Nashukuru kwa hata ushirikiano ambao mmetupa ni kwa ajili ya kushirikiana katika kutoa elimu kwa pamoja. Angalau tumeweza kufika eneo la tukio, japokuwa hatujapata ushirikiano kutoka kwa familia katika ile nyumba ambayo ndio tukio limetokea, lakini angalau basi hata majirani wameweza kutujuza hayo mawili matatu. Cha msingi angalau hawa ndio walikuwa majirani wa kwanza kwenda kushuhudia mwili, na vile vile tukio hili lipo limetokea. Basi kama kutakuwa na update nyingine zozote tutaendelea kuwafahamisha, lakini kwa sasa angalau umejua kwamba tumefika Mlandizi, eneo la tukio, na tumeshindwa kupata ushirikiano tuliokuwa tunautarajia kwa upande wa ndugu wa mwanaume ambaye yuko pale nyumbani. Anyway, tuendelee kufuatilia tuone kama tutaweza kupata mengine, tutawajuza.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.